Tumekuwa tunafurahia matumizi ya teknolojia. Leo nataka kuzungumzia matumizi ya hizi kadi za benki na njia za matumizi ya hela mtandaoni. Kwa mfano kama hapa unavyoona, unaweza ukatuma hela kwa kutumia simu, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, au ukaenda banking, money banking kutoka kwenye benki moja ukatransfer kwa mtu mwingineo. Na nazungumzia hiyo hapo kwamba teknolojia imeturahisisha, imetuondolea usumbufu wa mambo mengi sana, kwenda kupanga foleni kwenye benki au kwenda kupanga kwenye foleni kwenye ATM na kuweza kuchukua hela au kununua vitu, imebadilika sana. Sasa hivi tunaweza tukafanya hivyo vitu kwa kutumia simu zetu, kwa mitandao na mambo kadha wa kadha ambayo ni mambo mazuri sana. Lakini unajua athari yake ni ipi katika mbinu za kuweza kusave hela? Namaanisha kwamba leo nataka kuzungumzia mbinu mbalimbali ambazo mtu unaweza kuzitumia katika kusave hela. Una budget, lakini utasave vipi hela? Utaweza vipi kukaa katika budget? Ni changamoto kubwa sana. Na hii changamoto sio tu kwa watu walioko nchi fulani kama Tanzania, Kenya, Uganda, ni nchi zote duniani. Hata mimi mwenyewe hapa Marekani nimekuwa napambana na changamoto hizi hapa. Karibuni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM nikiongea toka Missouri, Marekani. Kama leo ndio mara yako ya kwanza kukutana na mimi, karibu sana. Ukiweza kuja katika YouTube channel yangu unaweza ukasubscribe na kupata mawaidha na mambo mengi kadha wa kadha, mafundisho yanaweza kukusaidia, yawe masuala ya kutunza fedha, yawe masuala ya elimu, yani udhamini wa elimu ya juu ughaibuni, scholarships, huku kusoma nje ya nchi, iwe ni masuala ya green card, kutafuta maisha nje ya nchi yako na kwenda kuweza kufanikiwa. Sasa basi tuendelee haraka haraka, tuzungumzie hizi hapa. Sasa kuna wataalamu wamefanya utafiti wa kutosha kuangalia tabia ya mtu akiwa na hela cash kwenye wallet yake na tabia ya mtu akitumia hela kwa kutumia kadi au akitumia hela kwa kutumia mtandao, hizo kutuma hela katika M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel, njia yote pale unatumia lakini online. Kwamba walivyofanya utafiti mambo fulani waliyagundua. Kitu cha kwanza kikubwa ni thamani ya fedha. Kwamba hapa nina dola 20. Hii hapa. Hii dola 20 ina thamani kubwa sana kulikoni dola 20 iliyo kwenye kadi hii. Unaweza ukashangaa wanamaanisha nini? Wanamaanisha vitu vifuatavyo. Mimi sasa hivi kwenda Starbucks nikanunua coffee, nikanunua donut, nikanunua sijui ka kitu fulani, kulipa dola 20 kwa kutumia kadi ni rahisi mno na haitoniuma mimi hata kidogo kulikoni nikitumia actual dola 20. Hii hapa. Nikienda katika duka fulani au katika kibanda cha chakula nikanunua chai tu hapa Marekani, mfano unakwambia tu chai ya rangi ni dola 2. Maana yake ni maji ya moto na kale kanini kakikombe nani kale ka tea bag majani ya chai. Nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam. Hivi nilikuwa Dar es Salaam nikaenda sehemu moja pale Mlimani City nikanunua chai. Unaona ilikuwa kama saa 10 10, sasa ngoja ninywe tu chai hapa, sinywa chai, nilikuwa sinywa chai muda mrefu. Chai ya rangi nikalipa 2500. Najua kabisa kwamba tunalipia vitu vinginevyo, kwamba tunalipia mandhari, tunalipia vitu vinginevyo, naelewa hayo yote. Lakini ile 2500 iliniuma sana, tofauti kama ningelipa kwa kutumia kadi. Maana yake ni nini? Unapotumia actual cash inakuuma na inakufanya ustay on budget. Kwa wataalamu wa mambo, baada ya kugundua hicho kitu, wanashauri watu wawe wana cash mfukoni mwao ya kuweza kutumia. Mimi nikitembea lazima niwe na cash sasa hivi, kwamba ili ninapoenda kununua vitu vidogo vidogo, mfano unless others nafanya major purchases, naweza kufanya vitu vinginevyo, lakini napenda sasa hivi kutumia cash na sio kutumia hizi kadi. Yes, lazima ninunue vitu Amazon, ninunue vitu sijui kwenye mtandao, sijui Target, unaweza kununua online, sawa. Lakini najua kabisa kwamba hela naweza nikaitumia randomly, kwamba una dola 2000 ikashangaa imeisha haraka sana ndani ya siku 3 kwa sababu inatoka haraka. Lakini nikidraw dola 2000 siwezi kuitumia haraka haraka. Hata mtu akisema bwana hivi naomba unisaidie shilingi 50,000 hapo ulipo. Ni tofauti nikichukua shilingi 50,000 cash nikaihesabu 50,000 nikampa mtu, na ni tofauti nikituma M-Pesa shilingi 50,000.
Unaona tofauti iko pale. Kwa hiyo mbinu mojawapo ya kuweza kubaki katika budget ni kuhakikisha kwamba unaondokana na hizi, unapunguza matumizi ya money is a system. Ni teknolojia nzuri, lakini side effect yake ni kubwa mno. Unakuwa mtumwa kwamba utabidi ulazimike ufanye kazi kila siku, unashangaa mshahara ni biashara yako umepata faida inaisha ndani ya muda mfupi. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Lakini mbinu ya pili ambayo ni proven baada ya utafiti ule pale akazungumza, ni kwamba watu wengi vile vile ni kwamba hela inapokuwa unaposema nimesave hela, ukisave kwenye benki yako mle mle ndani ina changamoto nyingineyo. Changamoto kubwa unakuja kuipata ni kwamba ile hela ni kwamba sababu iko kwenye benki kuna tatizo, unaichukua haraka haraka. Kwa kuna kutokana na nchi na nchi na mifumo ya kibenki na kibenki, kuna hela ambazo unaweza kutumia, kuna different accounts, kuna nani fixed account, kuna zile certificate of deposit, kuna mambo sisi mbalimbali, kuna zile hela ambazo unaweza kuziweka pale, huruhusiwi kuigusa mpaka baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, kutokana na makubaliano mengine na benki. Kuna system za namna ile pale unaweza kuzitumia kama ipo kwako, lakini njia ambayo ni ya kizamani lakini ni very effective na mpaka sasa hivi kila sehemu inatumika ni matumizi ya vile vibubu. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja mdogo. Kuna hivi vidude. Unaona? Sasa hivi hapa mimi navinunua vinakuwa viko kama namna hii hapa. Ila wanaviandaa kwa system kama ya vitabu. Unaona? Yaani inakuwa kama ni kitabu na kikunja. Kwa hiyo inakuwa kale kadude ka kuweka hela humu ndani, unadumbukiza humu hela. Kwa hiyo lakini wakati unanunua inakuwa kama kitabu kanakuwa kako hivi. Kwa hiyo ukishanunua unaiweka hivi. Sasa hivi umeweka kwamba umeweka katika una save kwa matumizi gani? Kwamba kwa niaba ya spending, hii una save kwa niaba ya kusave kwa kitu fulani, hii hapa kwa niaba ya share au mengine. Sasa kama unazungumzia vitu viwili, hii hapa unaweza kusema una save, kwa unabidi usave on purpose. Unaweza ukasave kwa niaba ya retirement, au unasema kwamba mimi nataka kusave kwa niaba, nataka kuandaa ada ya mtoto wangu. Mtoto wangu darasa yuko form 1, nataka niende ada ya form 2. Au bwana mimi kwa watu niko Tanzania mfano, kuna system ya kulipa hela ya nyumba labda baada ya miezi mitatu, baada ya miezi 6. Kwa ni kwamba badala ya kuja kushtukia kwamba imefika mwezi wa baba mwenye nyumba, unasema, bwana mwenye nyumba amenikaba, hii miezi mitatu imeenda haraka sana. Miezi mitatu imeenda haraka sana kivipi? Miezi mitatu ni siku 90, haijaenda haraka, ni kila siku zile ni masaa 24 yale yale. Au unakuwa wewe ni mwanaume, mke wako ni mjamzito au mchumba wako ni mjamzito, mimba ni miezi 9. Miezi 9 inafika, unasema miezi 9 inafika, bwana hii miezi imeenda haraka haraka sana, sasa sijiandaa. Kwa hiyo ndio unabidi uandae saving for the purpose of spending. Kwamba una save hela kwa niaba ya kuspend. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba unakuwa unaweka hela. Sasa unaweza kufanya spending, I mean saving katika mazingira ya fuatayo. Kwamba specific kila mwisho wa mwezi nachukua hela kiasi fulani nadumbukiza humu. You need to have a discipline of not touching this one. Kwa hivyo nakaa kama vitabu, kwa sababu ni kwamba watu wengi kwa upande wa Marekani wana bookshelf kama hivi. Kwa mtu anakuwa anaweka kama bookshelf. Kwa kama mtu akija pale anajua kama ni mapambo, lakini mtu anakuwa ameweka hela. Au kuna mtu mwingine anaweka change. Kuna mtu mwingine anasema bwana kila siku nitakuwa na shilingi, naweka shilingi 5,000, naweka 5,000, naweka 5,000, naweka 5,000. Kwa muda kama ni miezi 9 unapiga mahesabu. 5,000 mara miezi 9 ni ngapi? Unaweza kupata ile kama una mjamzito, kama ni swala la school fees unakuwa umejiandaa ile pale. Kama ni vacation, kwamba nataka niandae vacation kwamba hii Christmas nichukue watoto niende South Africa for vacation, kwamba you can start saving. Yes, unaweza ukasave kwa kutumia kitu cha namna hii hapa. Unaweza ukasave kutumia specific account za benki kama unazo, lakini tatizo ile inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi wanapata usumbufu kwamba na shilingi 5,000, yani niende mpaka nipande basi au nichukue gari niendeshe niende benki kwenda kwa shilingi 5,000. Ngoja ni ile tu, ngoja nasubiri mpaka nipate hela kubwa. Even shilingi 100 ni muhimu. Hela unaipata pale dumbukiza mundani. Mimi mwenyewe nachukulia kwa mfano, ilikuwa ni kwamba maisha yangu sasa hivi ilikuwa kusave dola 1,000 kwa mwaka ni ngumu mno, lakini hela inakuwa kwenye benki, unaitumia, unaitumia, mwisho wa mwaka umeitumbua, imeisha. Lakini kwanza utaratibu huu hapa ni kwamba na uwezo wa kusema kwamba ni aje ni save dola 5,000 kwa mwaka. Kwamba okay, nimetumia, nimeenda kununua kitu fulani, natumia, naweka. Kwa hiyo imeniwezesha mimi sasa hivi kuwa na discipline fulani, kupunguza matumizi ya kadi, kutumia matumizi zaidi ya cash, lakini vile vile kutumia hiyo hapa. Hiyo ni mbinu mbili kubwa ambazo nataka kushare na wewe ambazo unaweza kuzitumia kama vile unatafuta njia ya kuweza kusave na njia ya kuweza kufanikiwa. Asante sana ndugu mdau, na kutakia mafanikio mema unapoweza kufanya saving zaidi na kuweza kuweka mipango yako ya kuweza kufanikiwa na masuala ya fedha. Asante sana. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM. Kwa heri.